Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Mkopi Mohamed Salum, Meshaka Kimenya anapita, anakwenda kutegewa na Bakari Nondo, mwamuzi asema ni foul.
Mwamnyeto yumo katika kikosi cha timu kilichotajwa na kocha Ndaire Gije. Yupo Faisal.
Nordini Sachona kashapewa jukumu la kupiga mpira, foul unapita kakabani, bao la kwanza kwa hoja la Tanzania Prisons. Jumanne Alfadhili ni mkaza, wanakwenda kutangulia katika dimba la Nelson Mandela hapo Sumbawanga, wakiwa wanaambia mashabiki wao, nyanyukeni, shangilieni.
Nilieleza pale awali kwamba Jumanne El Fadhili naweza kusema ni injini ya timu hii ya Tanzania Prisons mara kwa mara inapocheza na timu pinzani. Unaona namna gani mpira ulivyopigwa ule kupigwa, yeye akajisogeza tu, akamwona Metacha amekaaje, basi mguu wake wa kushoto ukapeleka mpira katika lango, katika nyavu ya timu ya soka ya Yanga ya Dar es Salaam. Jumanne El
Kaichinja kidogo tu katika lango la Tanzania Prisons kwenda kuondosha Ezekiel Mwashilindi, Faisal Salum Abdallah Feitoto, Ntibazonkiza, Cheki Master. Jaribu control sasa, akashaweka ndani. Kisubi anakwenda kucheza na mchezaji wa timu ya Yanga, anapoteza Yanga. Oh, ya Kabani. Wanalepo scoreboard. Anakwenda kusali na kusujudu Saidi Ntibazonkiza. الهدف الأول Nelson Mandela Sumbawanga, Jeremia Ramadhan. Kisubi haelewi. Mashabiki wameamka. Mashabiki wa Yanga walikuwa wengi wameamka. Michael Ismail Mpesa haelewi na yeye nini kimetokea kwenye lango la Tanzania Prisons. Tazama, ilikuwa nipige nikupige, ile ikanyanyuliwa na TK Master, akaenda Deus David Kaseke kucheza na mlinda mlango, akaupiga kule Michael Sarpong, lakini Saido Ntibazonkiza bao la pili kwake katika mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.